Naam, naleta darasa hili mbele yenu. Kile ambacho yule alikuwa bado hajafata channel ya Dr. Abdil Aziz Kibaraka cha Umma Mvua Mabaibui, inaonekana hapa mbele yenu, inaitwa ni sisimizi, na kama vile mnaiona inaenda kwa manyumbani kwao, yaani inaingia. Sasa wewe mfataji wa darasa, ukitaka kunawilisha nyota zako, wewe mwenye kuwa na matatizo, ukitaka nyota zako zingae, nyota ingae na wakufate wengi wengi katika maisha yako ambayo unayo, tumia njia hii. Katika njia ya kwanza, kwanza bonyeza kengele, piga namba pale, alama za kujumuisha 200. Hii ni nyumba lao, na chakula chao chiko pale. Fanya alama za kujumuisha 243 99 211 2727. Naongea vizuri. Hawa ni sisimizi. Ni sisimizi. Watu wengine wanaita unyengelele. Ndiyo. Katika magrupu zote kuna majemedari wao. Kumbe kwa hiyo nakuletea darasa hili, takasha nyota yako, safisha nyota yako kwa kutumia njia na mfumo huu. Yoyote yule mwenye kuwa na matatizo, ili nyota haingae. Nyota zake hazingae. Nyota zake ziko na vikwazo vikwazo, hasikiliki, havume. Akitaka kujulikana lazima aingie kwa kutafuta njia hizi. Njia ya kwanza ni kuchugua, unajua mwaka ambao ulizaliwa. Tafuta sisimizi zenye kuwa mwaka ambao ulizaliwa, mwaka ulizaliwa. Tafuta sisimizi kwa hesabu ya mwaka wako. Unaona vizuri eh? Tafuta sisimizi kwa hesabu za mwaka wako. Kama uko miaka 30, chugua moja kwa moja, weka mchupa. Moja kwa moja, weka mchupa, unaweka 30, ikakuwa 50, ikakuwa 18, ikakuwa 25. Tumia njia hiyo hiyo moja ambao utafurahi. Kwanza utaniombea dua. Hakuna kitu kinafungua maisha mwanadamu zaidi ya hii ambayo nakutumia leo. Fanya kazi hii kwa moyo msafi, muombe Mwenyezi Mungu. Kisha kutumia sisimizi zile, tafuta mafuta yako ya mafuta ya muzeituni, mafuta ya zeituni. Wallahi na kuapia katika siri ya vile vidudu viko mundani, utaona miujiza. Utaanza kujipaka asubuhi na jioni. Usiviue, hakuna budi usiviue. Acha tu mumo ndani vikorokane vyenyewe, vichangiwe vyenyewe sawasawa. Utaamini ya kwamba tiba asili ipo. Utaamini ya kwamba njia hii inafundishwa na watu wengi. Vidudu hivi vina siri kubwa sana, vinapeleka ujumbe na havisahau. Kwanza ukatizama vizuri kunako ukuta huko na njia yake, na yoyote mwanaume au yoyote mwanamke akisha kuona njia hii, ana haki anakufata popote na anakuja sawasawa, ili uone miujiza. Atakukanda, atakukanda mlo karibu
Sawa.
Sawa. Atakukanda vizuri na utaona kama kweli kabisa nilikuwa mbali, nilikuwa bado sielewe siri hii, nilikuwa bado sijafahamu siri hii. Kwa hiyo nakualika usambaze chaneli zangu, kupeleka ujumbe popote, bonyeza na kupiga kengele ili waokoe watu wengi wenye kuwa na mikosi. Hakuna dawa hospitali ya kuponya mikosi, hakuna dawa hospitali ya kupandisha nyota. Dada yangu, naona ya kwamba leo ni tarehe 27 na isukuma hizi na saa 10 na saa 11 ya siku ya leo Jumapili. Kibaraka Umma anakupenda na hawezi kukuachia bure, lazima akupe sadaka hii ili uone nini kile ambayo Mwenyezi Mungu atakufanyia. Haipite tangu siku moja mpaka siku 21 utaleta majibu. Ulikuwa wapi? Ulikuwa nazamishwa wapi? Ulikuwa napotea wapi? Na msalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.